Mkurugenzi wa Kurugenzi ya Uchunguzi wa Bidhaa na Mazingira katika Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Majukumu ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali yamegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni uchunguzi wa kimaabara. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni maabara ya rufaa ambayo inajihusisha na uchunguzi wa sampuli mbalimbali ambazo inawezekana zikawa ni sampuli ambazo zinahusiana na bidhaa na mazingira, ambapo katika kurugenzi hii tunafanya uchunguzi wa vyakula mbalimbali, tunachunguza dawa, na hizi dawa zinakuwa katika makundi yote mawili, dawa za kisasa na dawa za asili. Lakini pia tunafanya uchunguzi wa sampuli za mazingira. Pale inapotokea kuna uchafuzi wowote wa mazingira, Mkemia Mkuu wa Serikali anafanya shughuli hii. Lakini pia katika kurugenzi hii tunapata kufanya uchunguzi wa sampuli za usalama mahala pa kazi, kwamba inawezekana kuna watu ambao wanafanya shughuli zao katika mazingira ambayo yanaathiri afya zao. Kwa hiyo Mkemia Mkuu wa Serikali ni moja ya maabara ambayo inashughulika katika kufanya uchunguzi wa hizi bidhaa. Lakini upande wa dawa asili, Mkemia Mkuu wa Serikali anafanya uchunguzi wa hizi dawa za asili ili kuhakikisha kwamba dawa asili hizi zinakidhi viwango vya ubora vya kitaifa na kimataifa, na pale Mtanzania au mtu yoyote atakapotumia hizi dawa ataweza kupata huduma ambayo alikuwa amekusudia na sio kuathirika tena hapo baadaye. Na kwa upande wa vyakula pia tunaangalia usalama na ubora wa hivi vyakula, kuhakikisha kwamba hivi vyakula tunavyokula vinakuwa na lishe iliyokusudiwa, lakini pia vinakuwa ni salama kwa Mtanzania au kwa mlaji yoyote wa kile chakula ambacho atakula. Kwa upande wa pili tunaangalia pia katika uchunguzi wetu upande wa sayansi jinai, ambapo tunakuwa na maabara ambazo tuna maabara moja ambayo inajihusisha na uchunguzi wa toksikolojia, kwamba mtu yoyote anapokuwa ameathirika na sumu, ushasikia kwamba mtu yoyote amekamata madawa ya kulevya, anajihusisha na kemikali hizi au na madawa haya ya kulevya, Mkemia Mkuu wa Serikali, ili mahakama iweze kutenda, Mkemia Mkuu wa Serikali ni moja ya maabara ambayo inafanya uchunguzi huu kuihakikishia au kuiashua mahakama kwamba madawa ya kulevya kweli haya yaliyokamatwa ni madawa ya kulevya na yana wingi kiasi gani. Na kwa upande wa tatu tunatumia maabara ambayo inahusika na teknolojia ya vinasaba vya binadamu, ambayo katika eneo hili tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaitumia hii sayansi ya vinasaba vya binadamu. Kwanza katika urithi wa watoto, ambako imejulikana sana kwa urithi wa watoto kwamba vinasaba vya binadamu. Lakini pili, katika sayansi hii ya vinasaba vya binadamu, pale inapotokea majanga makubwa ya kitaifa, nafikiri kila mtu anajua kwamba inapotokea janga lolote kubwa, Mkemia Mkuu wa Serikali anafanya shughuli ya kutambua miili ya watu ambao wamekufa, ili taratibu zingine za mila na desturi ziweze kuendelea, lazima miili hii itambulike. Mkemia Mkuu wa Serikali anafanya taratibu hizi kuhakikisha kwamba miili ile imetambulika na watu wamefahamika. Lakini katika hayo matumizi mengine, pale ambao kunakuwa na wahalifu hasa wabakaji, DNA pia imetumika katika kuhakikisha kwamba mtu yeyote aliyefanya kosa hili lazima atambuliwe kwa kutumia sayansi ya teknolojia ambayo itarahisisha na kuweza kuihakikishia mahakama kuweza kutenda haki kwa mtu ambaye amefanya kosa hili.